La barabara. Barabara kwetu sisi wilaya ya Ubungo kwa kweli ni kama mishipa ya uchumi. Kama ambavyo kwenye mwili wa mwanadamu tuna mishipa ya damu ambayo inasaidia mwili wa mwanadamu uweze kuwa active, basi unapozungumza uchumi katika wilaya yetu ya Ubungo ama mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, miundombinu ya barabara ni mishipa muhimu sana ya kiuchumi. Kwenye eneo hili niseme kidogo, watu wafahamu kwamba serikali inatambua kwamba tunahitaji kuwa na barabara za kisasa kwenye wilaya yetu na haijakaa kimya, yako mambo yanaendelea, na kuna program maalum ambayo ningependa niweze kuizungumza ambayo sote tuweze kuifahamu. Tunazo barabara ambazo ziko chini ya TANROADS na tunazo barabara ambazo ziko chini ya TARURA na ziko barabara za kijamii ambazo tunasema zinahudumiwa na wanajamii wenyewe kupitia halmashauri yetu kwa ushirikiano. Kwenye eneo la barabara za TANROADS, kazi kubwa na njema imeendelea kufanyika sana. Na hivi tunavyozungumza tuna barabara ambayo itajengwa, barabara ya kutokea Kimara kwenda Mavurunza inayokwenda kuibukia mpaka Kinyerezi. Imekuwa ni miongoni mwa barabara ambazo kwa kweli zimekuwa zikilalamikiwa sana na wananchi, lakini tayari wenzetu wa TANROADS walikwisha tangaza tenda kwenye barabara hii, na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa kwa kushirikiana pia na Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Alexander Mkumbo walikwisha fanya ziara maalum kwenye eneo lile kwa ajili ya kuona hatua ambazo zinaendelea. Kwa hiyo barabara hii na yenyewe itajengwa ili kuendelea kuondoa adha kwenye kipande hicho. Lakini iko barabara ambayo pia imeendelea kupigiwa kelele sana, barabara ya kutoka Mbezi kwenda Mpiji Magohe. Sasa wakazi wa Mpiji Magohe kwa kweli wamekuwa na changamoto ya barabara kwa kiwango kikubwa sana, na wao wana namna mbili ya kuingia. Kuna kutoka Kibamba kwenda Mpiji Magohe na kuna kutoka hapo Mbezi Inn kwenda Mpiji Magohe. Sasa watumiaji wengi wa barabara wanatumia hizi barabara zote mbili. Ukienda hapo Kibamba kwenda Mpiji Magohe utakuta barabara hii kwa sasa inao wakandarasi ambao wanaendelea kuijenga. Na kila mwaka wenzetu wa TANROADS wamekuwa wakiongeza kilomita moja moja ili walau tuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika kwa kiwango cha lami mpaka Mpiji Magohe. Na hata hivi tunavyozungumza yuko mkandarasi anaendelea na ujenzi kwenye kipande hicho. Barabara ambayo bado serikali inaendelea kuifanyia kazi ni barabara sasa ya kutokea Mbezi Inn kwenda Mpiji Magohe. Kwa unaweza ukaona kwamba wenzetu wa Mpiji Magohe wana inlet mbili ama outlet mbili, kutokea Kibamba na kutokea hapa Mbezi. Lakini ukweli usiopingika kwamba barabara ambayo imekuwa ikipigiwa kelele sana ni hii ya kutoka Mbezi Inn kwenda Mpiji Magohe. Ninayo fursa hii, nitumie fursa hii kuwaambia wananchi wenzangu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan hajaisahau barabara hii. Tayari wenzetu wa TANROADS walikwisha ifanyia kazi na tunategemea kuwa na mradi ambao unaitwa Outer Ring Road ambayo inatokea, wanataka kuunganisha kutokea Bagamoyo, itakuja itapita kwenye barabara hiyo na muunganiko wake unakwenda unaishia Kigamboni. Sasa mipango hii inaendelea. Wakati mipango ya ndani ya serikali inaendelea, wajibu tulionao kama serikali kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS ni kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika wakati wote. Lakini tuna mradi wa DMDP. Nilifanya ziara kwenye kata 14 za wilaya hii ya Ubungo. Nikakutana na wananchi. Kila mwananchi alikuwa anazungumza miundombinu ya barabara, miundombinu ya barabara, miundombinu ya barabara. Na wengine ilikuwa inafikia hatua wanasema kwa nini barabara za Kinondoni ni nzuri kuliko za Ubungo? Kwa nini za Ilala ni nzuri kuliko za Ubungo? Kwa nini za Temeke ni nzuri kuliko za Ubungo? Sasa barabara hizi za wilaya ya Ilala, Kinondoni pamoja na Temeke nyingi zimeboreshwa na serikali kupitia mradi wa DMDP awamu ya kwanza. Na wakati mradi huu unaanza, wilaya ya Ubungo haikuwepo, ilikuwa inaitika wilaya ya Kinondoni. Na wilaya ya Kigamboni haikuwepo, ilikuwa inaitika wilaya ya Temeke. Na kwa bahati nzuri nakumbuka wakati huo mimi nilikuwa na hudumu kwa nafasi ya katibu tawala wilaya ya Temeke wakati mradi huu unaanza. Sasa kazi kubwa iliyokuwa inafanywa ni kuhakikisha kwamba serikali inakamilisha mpango wa DMDP uweze kuingia ndani ya wilaya ya Ubungo, na mpango huu wa DMDP pia uingie wilaya ya Kigamboni. Nayo nitumie fursa hii pia kwa furaha kubwa sana kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amepambana kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda awamu ya pili, na sasa ni rasmi kwamba wilaya ya Ubungo tunaingia kutekelezewa mradi wa DMDP kwenye wilaya yetu. Mradi huu utafanya kazi zipi? Moja, utatujengea miundombinu ya barabara. Mbili, utajenga kingo za baadhi ya mito hasa mto China na mto Gide. Lakini tatu, tutakuwa na miradi pia ya maboresho ya masoko.